Hivi kwanza kabisa niseme tu kwamba hizi athari tunazoziona za mafuriko katika mkoa wa Dar es Salaam zinachangiwa na mambo mengi, lakini mojawapo kubwa ni mabadiliko ya hali ya nchi. Mara nyingine unaweza kukuta pale Jangwani pamefurika papitiki, lakini Dar es Salaam mvua hazijanyesha, lakini tayari pana mafuriko. Na ndio sababu unaona miaka ya nyuma na sasa mafuriko yanaenda yakiongezeka na inakuwa ni changamoto. Serikali inalitambua hili, imefanya jitihada kubwa sana, inaendelea. Nimesema hapo awali kwamba tunajenga zile kingo za mito kuweza kuzijengea vizuri na kuongeza vina vya mito, anasema wataalamu river training. Tunanyanyua madaraja ambayo tumeanza kujenga, mnaona pale katika mto Ng'ombe, kuhakikisha kwamba maji yanapita kwa urahisi. Mkiangalia katika barabara zinazojengwa sasa hivi kuna ile mitaro ya chini, nasema underground tunnel, eh? Mitaro ya chini ardhi. Unaweza ukasimama ukatembea. Zamani ilikuwa ni midogo, sasa hivi tumeongeza ukubwa ili kuhakikisha kwamba inaweza kuchukua maji kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ujenzi unaofanyika wa barabara, kujenga mitaro ile ya pembeni, yote ni kuhakikisha kwamba mafuriko yanaondoka. Lakini kuhusu eneo la Jangwani, mimi nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Amelizungumzia hili wakati wa kampeni na yuko katika ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kwamba pale Jangwani, eneo la Jangwani litajengwa daraja jipya. Kwa hiyo litasaidia kuondoa changamoto pamoja na kutengeneza ule mto, kujenga daraja na mto wenyewe. Kwa pale kuna mradi mkubwa ambao utafanyika, serikali itatekeleza, na hiyo itaondoa kabisa changamoto ya eneo la Jangwani. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni swala la muda pale patarekebishwa. Lakini serikali vile vile kwa kujua kwamba kuondoa msongamano, mmeona serikali imejenga flyovers. Imejenga interchange pale Ubungo, imejenga flyover ya Mfugale, kutakuwa kuna flyover nyingine pale Mwenge, itakuwepo hapa maeneo ya Chang'ombe kutakuwa kuna flyover nyingine. Kwa ni flyover karibu 10 hivi zitajengwa, na yote hiyo ni kuhakikisha kwamba tunaondoa msongamano na wananchi waweze kuwahi katika shughuli zao. Kwa hiyo kuna jitihada kubwa sana inafanyika, lakini lingine vile vile ni swala la kutengeneza barabara za pembezoni. Ukiangalia maeneo katika wilaya za Kinondoni, Ilala yenyewe, tukiangalia upande wa Temeke, miradi mikubwa ya DMDP, yote hiyo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na njia mbadala badala ya kutegemea njia za aina moja. Tunapata changamoto kama njia za pembeni hazijatengenezwa vizuri wakati wa mvua, basi wananchi wote wanataka kuja kupita njia hizi, njia kubwa ambazo zinakuwa na traffic jam. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba serikali imefanya jitihada kubwa na inaendelea kufanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba inapunguza msongamano uliopo sasa hivi. Kuhusu swala la askari traffic, askari jeshi letu la polisi, mimi nichukue nafasi kwanza nawapongeza kwa kazi kubwa sana wanaofanya. Wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa halina ile misongamano isiyo lazima, ingawaje kuna wakati mwingine yanakuwapo mazingira ambapo na wenyewe kwa kweli wanazidiwa, tunaona katika baadhi ya maeneo wanafanya kazi kubwa. Kwa hiyo niseme tu, nitoe wito kwamba tutaendelea tushirikiane nao na wataendelea kutoa huduma kadri inavyobidi. Sasa kama kuna changamoto hiyo, baada ya muda fulani wanatoka, tuwaelekeza tu kwamba waendelee kuhakikisha kwamba wanatoa huduma hiyo wakati wote kama ambavyo wamekuwa wamefanya siku zote. Kwa hiyo hilo tumelisikia na naamini watalifanyia kazi bila tatizo lolote. Nashukuru. Lingine, utiririshaji wa maji machafu ni utiririshaji wa maradhi. Mtu ambaye anaamua kutiririsha maji machafu, ina maana ni mtu huyo anasababisha kusambaza maradhi kwa makusudi. Lakini sisi wananchi tunaishi nao hawa. Mwananchi tunakaa pale, tunaona jirani yetu au mwenzetu anatiririsha maji, tunasubiri serikali iseme. Mimi nitoe rai tu kwa wananchi, ni wajibu wetu wa kwanza kuhakikisha tunabaki salama.
Pale mtaani tuna utaratibu, tuna uongozi, sisi wenyewe tuelimishane na kuchukua hatua. Lakini la pili, tumezielekeza manispaa, halmashauri zetu zote za mkoa wa Dar es Salaam. Hapo nyuma changamoto ni kwamba gharama ya kukodi gari la maji taka, gharama ni kubwa kuliko faini anayepigwa mtu ambaye anafanya nini? Anatapisha maji taka, anatiririsha maji taka. Kwa hiyo mtu anaona ni bora atiririshe kuliko kwenda kukodi. Kwa hiyo tumesema sasa hivi wabadilishe zile sheria ndogo ndogo zile wanasema bylaws. Gharama faini ya kutiririsha maji taka iwe kubwa kuliko gharama ya kukodi gari la kuzoa maji taka. Lakini kubwa zaidi ni kuelimika na kuwa wastaarabu tu, tujue hili ni jiji. Dar es Salaam ni jiji, unakaa katika jiji lazima uendane na tabia za jiji. Kwa hiyo wananchi tuelimishane, natoa rai kwamba tuache tabia hizo, tuzingatie kanuni za usafi. Lakini kwa upande wa serikali tunachukua hatua kali, hatutaruhusu tena mtu anatiririsha maji, lazima faini ile inakuwa ni kubwa, na hatua lazima ziwe, mtu akipewa faini ile apate maumivu. Kama haina maumivu basi ataendelea kurudia. Lakini sema kweli sio ustaarabu. Tuanze sisi wenyewe, tuelekezane, tushauriane, na sisi upande wa serikali tutatumia sheria. Lakini bora tunasema utii bila shuruti. Hilo ndio swala la msingi. Swali lingine. Nataka.